Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya mtangazaji Aaliyah kuposti majibu ya vipimo vya ujauzito kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa ujauzito ule ni wa msanii Diamond Platnumz, bana, watu wengi sana wameshindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya mtangazaji Aaliyah pamoja na msanii Diamond Platnumz, kwani katika maeneo mbalimbali tunamuona msanii Diamond Platnumz akiwa na Zuchu, na yeye binafsi anatamka kwenye mitandao ya kijamii kuwa Zuchu ndiye mpenzi wake ambaye watu wengi wanamfahamu. Sasa huyo Aaliyah hatuelewi anaibukiaga wapi. Baada tu ya kuona Diamond Platnumz na Zuchu wanakuwa pamoja, yeye ni kama vile anaamua kuanza kuharibu kwenye mitandao ya kijamii ili mradi tu penzi la Zuchu pamoja na Diamond lisiweze kudumu. Na siku ya jana alitangaza waziwazi kuwa ana ujauzito wa msanii Diamond Platnumz. Ni kama vile Aaliyah alikuwa anatuma kijembe cha waziwazi kwa msanii Zuchu ili mradi tu Zuchu aweze kuona wivu, lakini pia apaniki kwa sababu anamjua Zuchu sio mwanamke wa kukaa kimya. Yani ni kwamba akiona ujumbe wako au kijembe chako kwenye mitandao ya kijamii ni lazima tu atatafuta namna ya wewe kuanza kukitibua kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Zuchu ameamua kumjibu mtangazaji Aaliyah, licha ya kwamba Aaliyah anadai ana ujauzito wa msanii Diamond Platnumz, ni kama vile Zuchu hajali, lakini pia tunaweza kusema tunampongeza sana Zuchu kwa sababu ukiangalia mambo ambayo anakutana nayo ni kama vile anayajibu kiutu uzima, lakini pia anafanya mambo fulani hivi kwa ajili ya kuendelea kuwazuia wale wote ambao wanadhani yeye na Diamond wataweza kuachana. Mfano rahisi ni yule mrembo Rita ambaye aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz na akaanza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa Diamond bado anaendelea kuja kwake, lakini pia akadai msanii Diamond Platnumz hajawahi kabisa kumpenda Zuchu, anadai yeye ndiye ambaye anapendwa. Na skendo ile ya mrembo Rita, watu wengi walijiuliza kwenye mitandao ya kijamii kwa nini huyu mrembo Rita ameona tu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wamepatana au wako pamoja ndipo aanze kuongea maneno mabaya kwenye mitandao ya kijamii. Lakini reaction ya Zuchu ni ipi? Tuliona Zuchu kitu ambacho amekifanya bana ni kukaa kimya, lakini pia kuamua kuendelea kumtesa mrembo Rita baada tu ya kuwa na Diamond, basi anaposti zile picha fulani hivi ambazo zinawaonesha wako in romantic way, na picha ambazo wako kimahaba zaidi, ili mradi tu aendelee kuumia. Na tumeona mrembo Rita ame give up kabisa na ameamua kuachana na yale mambo ya kuandika kwenye mitandao ya kijamii na kubishana na Zuchu kwa sababu tayari amekwisha ona Zuchu amekuwa ni mshindi. Sasa Zuchu ana kazi ya ziada ya kuendelea kumuonyesha Aaliyah kuwa yeye ni mwanamke wa namna gani, lakini pia yeye na msanii Diamond Platnumz hawawezi kabisa kuachana. Sasa Zuchu ameamua kumjibu Aaliyah kwa vitendo zaidi. Ameweza kupost picha ambazo wamepiga na msanii Diamond Platnumz wakiwa katika hali fulani hivi ya kimahaba. Picha hiyo kama inavyoonekana hapo, Zuchu akiwa anambusu msanii Diamond Platnumz. Unaweza kuona hiyo picha, akiona mwanamke ambaye anampenda msanii Diamond ni lazima tu atapanic, lakini pia ni lazima ataumia katika moyo wake, kwa sababu tunafahamu mtangazaji Aaliyah kipindi yupo na msanii Diamond Platnumz hawajawahi kabisa kukwaruzana. Tuseme labda hakuna sababu yoyote ambayo Diamond aliitoa ya kumwacha Aaliyah. Alidai kuwa tayari wameweza kufika mwisho na yeye anaamua tu kufanya mambo yake, baadaye akaamua kuwa na msanii Zuchu. Na hicho ndo kitu ambacho kinaendelea kumuumiza sana mtangazaji Aaliyah, kwa sababu mpaka leo hii haelewi ni sababu ipi ambayo ilisababisha msanii Diamond Platnumz kumwacha, kwa sababu alimwacha tu ghafla na baadaye wakaanza kuwa na mahusiano kwa siri sana, na huku Diamond akiwa na mahusiano na msanii Zuchu. Lakini tunaweza kusema Diamond kumwacha Zuchu ni swala gumu sana, kwa sababu ukiangalia ni watu ambao wanafanya kazi moja, wote wana muziki, lakini pia ukiangalia Zuchu anaingiza kipato kikubwa sana katika record label ya WCB Wasafi. Diamond Platnumz hawezi kukubali kuacha kuingiza kipato katika record label yake na kuangalia mapenzi kwa mtu mwingine. Hicho ni kitu cha pekee sana ambacho tunaweza kusema Zuchu ndicho ambacho anaendelea kukiringia kwa msanii Diamond Platnumz, licha ya kwamba familia ya Diamond haimpendi, lakini yeye ameendelea kuangalia mapenzi yake kwa msanii Diamond, wala hahitaji mambo mengine haya watu ambayo wanayasema kwenye mitandao ya kijamii. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.